Baada ya kuwashukuru na kuwapongeza, niwaambie mashekhe wa mikoa na mashekhe wa wilaya, mmejisahau sana tangu mwaka 2016 pale tuliposema kwamba msimamie Darul Maarifi. Hatuna isipokuwa sehemu chache tu, sehemu chache eh? Tuna Simiyu na sehemu nyingine chache tu, Iringa
Geita,
na Geita, naam, Geita na Singida, naam, na Katavi.
Singida,
Katavi kuna mwalimu hasa, yuko wapi yule mtoto?
yule pale
Yule mwalimu simama. Huyu ndio mwalimu tumempeleka Katavi, anasomesha,
na Kilimanjaro kapelekwa
na yuko Kilimanjaro kwa
sijui kaja.
pia tumempeleka, sijui kama kaja Pascal. Kuna matawi matawi kule ya Darul Maarifi, walimu wametoka kwenye hii Darul Maarifi ambayo ya makao makuu. Haja yetu ni kutaka kusomesha watu ambao watakuwa ni watu watakaokuwa na ile silka ya kibaraza, hata baadaye wakiwa ni viongozi, watakuwa ni viongozi wanaojitambua. Tuingia katika ile slogan yetu ya jitambue, badilika, wacha mazoea. Lakini tukitengeneza watu wetu, vijana wetu kutoka katika madarasa zetu ambazo tunazijua za tarika mbalimbali, unaweza kumweka mtu afu hujui katika uongozi, ukishamweka tu kishakuwa na fikra nyingine tangu pale alipowekwa. Kabla hajawekwa hana neno, lakini ukishamweka tu kishakuwa na fikra nyingine. Kwa hiyo tunatengeneza watu ambao watakokuwa wanaweza kuliendesha baraza katika utaratibu tunaotaka sisi wa tarika. Kwa hiyo nawashukuru na ninawapongeza, na nyinyi ndio sababu ya mafanikio haya makubwa ambayo yamepatikana. Huko nyuma baraza lilikuwa halina mpango huu. Kama lilikuwa na mpango huu huko nyuma, atokee mtu anambia hakuna. Lakini wazee wetu wamefanya kazi kubwa katika malengo ya baraza na madhumuni yake. Namba moja ni kuhuisha madaris, iko ndani ya katiba, kusimamia, kuendesha, kuhuisha madrasa, elimu ya dini, elimu ya katika vyuo vya dini na elimu katika masomo ya secular, masomo ya shuleni. Lakini imeanza masomo ya dini, ila masomo ya dini hatukupata nafasi huko nyuma ya kuweza kuhuisha, lakini Mwenyezi Mungu ndio anakadiria kila jambo. Huenda amekadiria katika kipindi hiki tuanze sisi, ndio tumeanza na kitu kinachoitwa Darul Maarif.